Zaidi ya wanafunzi 4,000 wa kutoka kaskazini mashariki na ambao walikuwa wajiunge na kidato cha kwanza wamekosa kufika shuleni na kuleta hali ya wasiwasi maeneo hayo. Kulingana na data ya idara ya elimu kaskazini mashariki ni kwamba wanafunzi 26 walifanya mtihani wa KCPE ila ni 22,000 ambao wamejiunga na sekondari. Kaunti ya Garissa ndio iliyoathirika zaidi, kwani kati ya wanafunzi 10,120 walioandika mtihani huo ni 6,491 pekee walioripoti. Wajir ni wanafunzi 99 ambao hawajaripoti, huku Mandera ikiwa na wanafunzi 13 pekee ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza.
To make sure that all the students, all the pupils who are still at home go to school. We cannot have a situation where over 40% of those who are supposed to be in grade 7 are still at home. Over 20, about close to 18% in the region of those who are supposed to be in Form 1 are still at home. Each and every chief and assistant chief will be providing a daily data on the number of pupils and students who have been mopped up and have been taken to school, so that within 1 week we can be able to achieve 100% transition.